24 mstari wa kwanza. Zaburi 124 mstari wa kwanza inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza tu hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha, mto ungetupita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Riko paya ledoveles riamando kosia. Mstari wa 6 unasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Yes, kama ungepiga makofi tena. Yes. Zaburi mstari wa 6 hiyo 124 mstari wa 6 anasema na ahimidiwe. Ndio maana ninasema tuongeze makofi kwa anasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo ya meno yao. Mstari wa 7 anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Haleluya. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Hebu omba na mimi, sema Bwana Yesu, asante kwa shuhuda ambazo zimeachiliwa kwenye hii madhabahu.
Asante kwa shuhuda ambazo zimeachiliwa kwenye madhabahu.
Ni ndugu zetu hawa, na mimi nilipaswa kutoa huo ushuhuda, lakini nimesikia kutoka kwa hawa wapendwa wengine.
Ndugu zetu hawa, na mimi nilipaswa kutoa huo ushuhuda, lakini nimesikia kutoka kwa hao wapendwa wengine,
Hakika Bwana umetenda makuu katikati ya maisha yao, na hata maisha yangu umetenda makuu.
hakika Bwana umetenda makuu katikati ya maisha yao na hata maisha yangu umetenda makuu.
Asante Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya shuhuda hizi zote.
Asante Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya shuhuda hizi zote.
Umejitukuza sana, umeinuliwa sana.
Umejitukuza sana, umeinuliwa sana.
Wewe ni Mungu tendaye, Mungu unayefanya, Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu tendaye, Mungu unayefanya, Mungu usiyeshindwa.
Kwa uweza wako na mkono wako ulikuwa juu yetu.
Kwa uweza wako na mkono wako ulikuwa juu yetu.
Asante mwaminifu, pokea shukrani, pokea sifa, enzi, adhama ni vyako Bwana.
Asante mwaminifu, pokea shukrani, pokea sifa, enzi, azama ni vyako Bwana.
Katika hizo shuhuda tumeliinua jina lako Mungu.
Katika hizo shuhuda tumeliinua jina lako Mungu.
Ninaomba usiwaache tena, ukawazidishe katika hizo shuhuda Bwana, ukaonekane zaidi kwa jina la Yesu.
Ninaomba usiwaache tena, ukawazidishe katika hizo shuhuda, Bwana ukaonekane zaidi kwa jina la Yesu.
Nami sijatoa shuhuda, nina shuhuda nyingi, maana umetenda mengi, maana umefanya mengi.
Nami sijatoa shuhuda, nina shuhuda nyingi, maana umetenda mengi, maana umefanya mengi.
Hata wakati mwingine ninashindwa kusimulia matendo yako makuu ambayo Bwana umetenda.
Hata wakati mwingine ninashindwa kusimulia matendo yako makuu ambayo Bwana umetenda.
Pokea shukrani zangu za dhati katika jina la Yesu.
Pokea shukrani zangu za dhati katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana unayeonekana siku kwa siku katika maisha yetu.
Tunakushukuru Bwana unayeonekana siku kwa siku katika maisha yetu.
Asante kutuvusha mwaka huu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante kutuvusha mwaka huu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatabiri kwenye huu mwaka, ninatabiri baraka, ninatabiri ulinzi, ninatabiri uwezesho, ninatabiri kibali kwa jina la Yesu.
Ninatabiri kwenye huu mwaka, ninatabiri baraka, ninatabiri ulinzi, ninatabiri uwezesho, natabiri kibali kwa jina la Yesu.
Mungu kaniongoze, Mungu kaniwezeshe, Mungu kanitie nguvu kwa jina la Yesu.
Mungu kaniongoze, Mungu kaniwezeshe, Mungu kanitie nguvu kwa jina la Yesu.
Ninakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Hebu sema, ninakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu.
Ninakataa hasara kwa jina la Yesu.
Nakataa hasara kwa jina la
Sitakuwa vile kama mwaka uliopita. Nina neema ya mwaka huu, nina kibali cha mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitakuwa kama nilivyo kuwa mwaka uliopita kwa jina la Yesu. Ninatabiria mema kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwenye hili taifa. Ninaomba amani, ninaomba amani, naomba ulinzi kwenye hili taifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya umwagikaji damu kwa jina la Yesu. Hili taifa ni taifa la amani, litakuwa la amani kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ukasimame pamoja na hili taifa mwaka wa uchaguzi, ukajiletee viongozi wako wakatuongoze mwaka huu kwa jina la Yesu, wakachaguliwe kwa jina la Yesu. Wale wanaotoka kwako kwa jina la Yesu, wale wanaotoka kwa shetani na wakataa, nafunga njia zao kwa jina la Yesu. Usiku huu ninafunga viongozi wasiotokana na Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakatoweke, wakatoweke kwa jina la Yesu, wakainuliwe viongozi wanaotoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Huu mwaka ukawe mwaka wa baraka. Tunatabiri mvua za kutosha kuleta mazao mwaka huu kwa jina la Yesu. Nakataa ukame, nakataa njaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, katika jina la Yesu. Ninaomba ye Bwana, wale wanaookolewa kwa mwaka huu wakaongezeka, wale wanaopeleka injili ukawakumbuke, ukawatie nguvu, wakanene neno lako. Tanzania iokolewe, Tanzania ije kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Na hii madhabahu itakuwa sababu ya watu kuokolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatabiria uponyaji kwenye hii madhabahu. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno, mwaka wa urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu watapokea, nami nitapokea katika jina la Yesu.